Kwa majina naitwa Emmanuel Charles Sanze. Mimi ni mshabiki wa Mashujaa. Leo tunacheza na timu ya Simba, lakini timu ya Simba ina kikosi kipana na sisi tunajua tuna kipindi gani kigumu ambacho tulichonacho, lakini Simba wasije kucheza kama jinsi walivyo. Sisi tumejipanga vizuri, lolote lile linaweza likatokea. Wasitegemee kwamba wao watapata matokeo kirahisi. Tunasema kwamba sisi tumejipanga, tunahitaji matokeo. Tunahitaji matokeo.
Sawa. Ni kitu gani ambacho pengine kinakufanya uwe na kuamini kwamba mchezo huu utakuwa ni mgumu kwa upande wenu, lakini matokeo yatakuwa yana faida kubwa kwa upande wenu moja kwa moja?
Kwanza kabisa niseme timu ya Simba ina kikosi kipana, tunajua hilo. Lakini pia sisi tunatambua kwamba ugumu wa mechi hii, na sisi tukipata hata pointi moja inatuvusha kwenda sehemu nyingine, inatuweka sehemu salama. Yote kwa yote tunasema ni dakika 90. Sina mengi zaidi, lakini nasema yote kwa yote ni dakika 90 ndio utakaoamua mchezo.
Sawa. Mchezaji gani wa Mashujaa ambaye kiwango chake kimekuvutia na pengine anaweza kawa ni chachu binafsi yako, unaamini kwamba leo anakwenda kuipatia alama Mashujaa Football Club?
Kwa ujumla ni kwamba kikosi cha Mashujaa kimejiandaa vizuri kwa mchezaji mmoja mmoja. Nafikiri kwamba mmeshaona alivyoingia kocha Julio, ameweka timu kwa salama, anacheza vizuri, yote yule anaweza kutupa matokeo kulingana na kikosi cha Mashujaa jinsi kinavyocheza kwa muda huu. Sisi tunategemea kwamba tuna wachezaji wengi tu, kuna Ismail Mgunda yuko pale mbele na Daniel Young, akiwaanzisha wale inaweza kuwa bora zaidi, lakini naamini kwamba wale wachezaji wanacheza vizuri sana. Ismail Mgunda akimwanzisha na huyu Daniel Young tutapata matokeo mazuri.